Ndugu zangu wa kata ya Mbalawala, nasimama hapa kwanza kabisa kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumchague tena awe rais wetu ili kazi nzuri aliyoianza kutuletea maendeleo aweze kuikamilisha. Ndugu zangu wana Lugala, ninyi ni mashahidi, miaka mitano ya Rais Magufuli imeleta mapinduzi makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Miaka mitano ya Rais Magufuli ameifanya Tanzania kuwa nchi yenye heshima sana Afrika na duniani. Miaka mitano ya Rais Magufuli ameiweka nchi yetu kwenye ramani. Leo kila mtu anatamani kuwa na rais aina ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais Magufuli ni rais mwenye maono. Sisi wananchi wa Dodoma tusipompigia kura nyingi Rais Magufuli, hata Mungu atatulaani. Sisi Rais Magufuli anatugusa moja kwa moja. Rais Magufuli ameibadilisha Dodoma. Rais Magufuli ameijenga Dodoma. Rais Magufuli amechochea shughuli za kiuchumi Dodoma kwa kuleta makao makuu, kwa kuleta watumishi wa serikali, kwa kuleta taasisi mbalimbali. Hivi sasa Dodoma imefurika, uchumi umeanza kukua, watu wanapata shughuli mbalimbali na mzunguko wa fedha umekuwa mkubwa. Rais Magufuli baada ya maamuzi yake ya kuhamishia makao makuu Dodoma, anatujengea barabara ya mzunguko ndefu kuliko zote Afrika Mashariki na Kati, na ya pili Afrika kwa urefu ni barabara ya mzunguko. Yaani barabara ambayo imezunguka hivi duara yenye njia nne za magari, ambayo lengo lake kubwa ni kuondoa msongamano pale jiji la Dodoma katikati. Mkituchagua tena serikali ya CCM chini ya Rais Magufuli, ambaye kupitia maamuzi yake ya makao makuu amefanya hivi sasa chuo cha usimamizi wa fedha IFM wanajenga hapo, na kuna chuo kingine tena cha kijamii kinajenga hapo, na huku upande wa mtaa wa Kawawa inapita barabara ya lami, na huku baada ya Nala panajengwa viwanda. Tafsiri yake ni kwamba eneo hili linakwenda kubadilika muda sio mrefu. Ndugu zangu, kupitia maamuzi haya ya serikali ya CCM, wananchi wa kata ya Mbalawala eneo la Lugala mtapata fursa za kibiashara, uchumi utaongezeka, maisha yatabadilika. Kwenye barabara kule magari yatasimama, watataka sehemu za kula, mtauza vyakula. Watataka usafiri mdogo mdogo, bodaboda watapata biashara. Huku kwenye vyuo mahitaji yatakuwa makubwa pia. Wale vijana wakija, vijana 1000 wamepewa fedha ya mkopo, zaidi ya shilingi ya mamilioni ya fedha yanakuwa ndani ya kata yetu eneo la Lugala. Ni sisi tuwasaidie kupata fursa ya kuweza kuzipata fedha hizo kupitia huduma mbalimbali. Ndio maana rai yangu kwenu ni kwamba mjitahidi muunde vikundi, tuwawezeshe, tuweze kuwasaidia mfanye shughuli za kiuchumi, vijana wa Lugala wapate ajira, wakina mama wa Lugala wapate ajira, wazee wa Lugala wapate ajira, lakini vile vile tuwe tumesaidia kuchochea shughuli za kimaendeleo. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa. Tunaomba miaka mitano mingine tuikamilishe na tuwe sehemu ya kuwaletea maendeleo. Ndugu zangu wa kata ya Mbalawala Lugala, Baada ya kuyasema hayo, niwaombe tarehe 28 wakina baba, wakina mama na vijana wenzangu, mjitokeze kwa wingi, twendeni tukapige kura ili twende tukayasimamie haya niliyoyasema hapa jukwaani. Tutayasimamia kwa dhati ili tuweze kuwaletea maendeleo. Niwaombe mkajitokeze kwa wingi, mkapige kura, mumchague Rais Magufuli, mbunge mimi Mavunde na diwani wetu ndugu yangu Charles Ng'ambi. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuonane mwezi wa 11 tukianza utekelezaji wa haya niliyoyasema. CCM oye! Lugala hoye! Asanteni sana, washukuruni sana.